Katika video hii ya leo utajifunza namna ya kuestimate project duration. Project inajulikana. Unaweza kuwa na project yako ambayo unaifanya na ina task ndani yake kadhaa au activity kadhaa. So lazima uje na planning kwamba hiyo project itachukua muda gani, itakamilika lini. So zipo data model mbalimbali zinazotumika ku estimate duration ya project yoyote. So moja wapo katika model hiyo inaitwa ni critical path method ambayo tunaiangalia siku ya leo. So katika video ya leo tutajifunza namna ya kucalculate project duration. Project duration maana yake ni muda wa ujumla wa ile project, lakini namna ya kucalculate scheduling time ambayo ni zile activity kwenye ile project. Kuna activity ndogo ndogo, of course kila activity itachukua muda gani, itaanza lini na itaisha lini, inaitwa ni scheduling time. Tutatumia case study, mfano huu hapa kama case study yetu. So tuna activity zetu hizi ambazo zitakuwa ni majina fulani ya activity. Of course hizi ni alfabeti A mpaka H, lakini hizi ni activity kabisa, ila zimepewa tu, zimekuwa coded ili kuweza kueleweka vizuri katika mchoro wetu. Activity A mfano ni collect requirements. Activity B mfano ni kufanya design. Activity C labda ni kutengeneza prototype. Activity D labda ni kufanya implementation. Labda activity E ni kufanya kitu fulani. Sasa hizi ni kama coding tu, lakini hizi ni activities na majina yake. So na kila activity imepewa siku zake. Mfano activity A labda ni ku collect requirements, imepewa labda pengine siku 4. Activity B labda kufanya design imepewa siku 3. Activity C mpaka activity ya mwisho. Hizi ni duration na duration zipo katika mfumo wa siku, yani days. Lakini pia kuna immediate predecessor. Hizi zina maana ya kwamba activity A ni collect requirement, maana hii ndio itaanza, hakuna kingine kitachoanza zaidi ya collect requirement, kufanya feasibility study na mambo mengine, ndio vitu vinavyoanza anza, kwa vitegemei kitu chochote nyuma yake kiwe kimeanza. Hiyo ndio maana ya immediate predecessor, kwamba hii activity itaanza bila kutegemea activity yoyote nyuma yake. Of course activity B labda pengine kufanya design, labda kufanya sometime unaweza kusema ku conduct feasibility, hakutegemei activity yoyote kuwa imeanza nyuma yake. Mfano activity C labda kufanya implementation, mfano sasa implementation inategemea design na requirements, yani inategemea A na B. So activity C haiwezi kuanza mpaka requirements zikusanywe na design ifanyike. So activity C haiwezi kuanza mpaka A na B zi complete, ndio maana immediate predecessor. So huu ni mfano tu mdogo, lakini swali ambalo tutaenda kulisolve ni kutokana na mfano huu. Of course na mifano ipo mingi, lakini huu unaweza ka reflect na mingine. Kutokana na hii scenario hapo uweze ku prepare network diagram, ndio hiyo critical path method, ambapo utafanya mambo yafuatayo. Kwanza uta calculate scheduling time, uta calculate total slack, lakini utaonyesha critical path, lakini uta label early start na early finish, late start na late complete. Kila activity ina siku zake. Mfano activity A inachukua siku 4 kuweza kucomplete. Je, itaanza lini, tarehe ngapi na itaisha tarehe ngapi? Na activity B itaanza lini, itaisha lini? Tumesema activity C inaanza badala A na B kuwa zimekamilika. Je, A na B zitakamilika lini ili C na yenyewe activity C ianze? So of course ili uweze kucalculate masuala kama hayo ni lazima utumie data model. Data model zipo nyingi. Kuna hii hapa critical path method ambayo na yenyewe pia inatumika. So tutumie mfano huu kuweza kulifanya hili swali. Okay, now so tunakuja katika kuchora sasa hiyo critical path method. So question is prepare project on node. Critical path method inaweza kachorwa katika namna mbili, ima unaweza kutumia activity on node or activity on arrow. Of course hizi concept zinaweza zikachanganya kidogo, lakini wala ina shida yoyote, utazielewa muda si mrefu. So tunaanza. Tumesema activity A, tunachukulia mfano tu kwamba activity A ndio inaanza. Labda tunataka tutengeneze mfumo fulani wa taarifa au tunataka tufanye study fulani au research fulani. So kuna kile kitu cha kwanza ambacho utaanza nacho, labda ku collect requirements na nini, of course inategemeana na project ambayo unafanya ni project gani, lakini kile ambacho utaanza nacho cha kwanza kabisa kile tunakiita ni nini? Ni activity.
Of course inaitwa ni activity, lakini je, kuna activity nyuma yake ambayo ilitangulia? Of course itakuwa hakuna, kwa sababu ndio ile ya kwanza kabisa inayoanza. So ile ya kwanza kabisa inayoanza utaicholea hivi. So nitakuja hapa, of course inachora kama hivi, nitaanza na nini? Na start. So hapa tuende taratibu kidogo. Hapa naanza na start, itakuwa namna hii. Kisha nasema hivi kwamba kuna activities zitaanza. Ya kwanza ni A, unaona haina predecessor, eh? Na B na yenyewe haina nini? Predecessor, na D yenyewe haina predecessor. Maana hizi zinaanza kwa wakati mmoja, hazitegemei activity za nyuma yake ziwe zimemalizika kwanza na zenyewe ndo zianze. Hapana, bali zenyewe zitaanza kwa wakati mmoja. So katika network diagram utasema hivi, unaanza katika start, unaanza hii itakuwa ya kwanza, hii itakuwa ya pili, hii itakuwa ya tatu. Kwa sababu ni activity on node, manake arrow hizi zitaenda katika node. Node yenyewe ndio hii hapa. Hii arrow itaenda katika node, node yenyewe ndio hii, na hii arrow itaenda katika node, node yenyewe ndio hii. Kwa activity A itaanza, activity B na activity D zitaanza bila kutegemea activity yoyote iweze kuanza. So kisha inafuata activity C. Tumesema A, B na D zina start. Kisha inafuata activity C. Activity C inaanza badala ya A na B kuwa zimekamilika. Umeona? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana baada ya activity A hii hapa na activity B kuwa zimekamilika ndo zinaenda kuform activity nini? Activity C. So mimi nitaichora activity yangu hapa, nitaandika activity C, right? So nakuja tena hapa katika swali langu, then nina activity E, of course D kwa sababu tayari nina activity E. Activity E ina start badala ya activity E ina start badala ya activity C kukamilika, lakini hii activity E inaenda ku close na activity F. Je, hapa activity F ipo tayari? Haipo tayari, hatujaichora. Kama hatujaichora, basi tunaichora activity gani? Activity yetu, activity E inaanza badala ya C. C hii hapa. So nakuja hapa ninachora hii hapa activity yangu itakuwa ni activity gani? Itakuwa ni activity E. Naandika E. Hakikisha nachora hizi arrow, eh? Hizo arrow ni muhimu sana. So nakuja tena activity F. Activity F inaanza badala ya activity D. Activity F inaanza badala ya activity D. Lakini activity F inaenda ku close kwenye activity E. So nakuja hapa nachora activity F inaanza badala ya D. Of course rudia tena kuangalia hapa, activity F inaanza badala ya D. So nakuja hapa nachora activity F. D hii hapa, nachora hapa namna hii, nachora hivi, then hii itakuwa ni activity F imestart badala ya D kuwa imecomplete. So kinachofuata ni activity G. Activity G inaanza badala ya E na F kuwa zimecomplete. E na F ipo wapi? E hapa, F hii hapa. So E na F zikisha complete ndio naenda kutengeneza activity G hii hapa naichora hapa. So tunaendelea. So nakuja hapa tena activity H. Activity H ina start badala ya G kuwa imecomplete. So nakuja hapa nasema sasa, kumbe inakuja kuisha hapa. Activity ya mwisho itakuwa ni activity gani? Itakuwa ni activity H. Baada ya kuchora kitu kama hichi, unakuja huku mwisho unachora nini? Unaandika finish. Mimi naandika tu F, lakini wewe utaandika nini? Finish. Hapa tuli start, lakini hapa tunafanya nini? Tuna finish. So hapo tayari tumesha construct tayari critical path method, yani critical path method CPM network diagram. So question is, calculate scheduling time, calculate total slack, project critical activity, non-critical activity, na early start time na early finish, late start na late complete. So hizi unazicalculate vipi? Unachora msalaba hapa, for example unachora msalaba hapa kwenye kila node. Kwenye kila node unachora nini?
Unachora msalaba namna hii kwenye kila nodi, unachora msalaba namna hii. Nodi hii hapa msalaba wake ni huu, nodi hii msalaba wake ni huu, nodi hii, nodi hii. Right. Kinachofuata unaangalia duration. Activity A inachukua 4 days. Kwa hiyo nakuja kwenye A hapa naipa hiyo siku 4. Unaiandika ndani ya nodi 4. Nadhani imefahamika. Then inayofuata activity B inachukua 3 days. Kwa hiyo nakuja katika B hapa, B yangu hii naandika 3 ndani ya node. Right. So inafuata ni activity D. Activity D inachukua 1 day. So activity D hii hapa mimi naandika 1. Right. So inayofuata ni activity C inachukua 5 days. So nakuja katika C naandika 5. Inayofuata ni activity E. Activity E inachukua na yenyewe 5 days. So nakuja hapa naandika 5. So inayofuata ni activity G. Activity G inachukua na yenyewe inachukua 5 days. G inachukua 5 days. So nakuja hapa naandika ngapi? Naandika 5. So activity inayofuata ni F. F inachukua 2 days. So nakuja hapa naandika 2. Inayofuata ni activity H ya mwisho. Activity H yenyewe inachukua 6 days. So nakuja hapa naandika 6. So kinachofuata sasa ni kucalculate kwanza project duration, kwamba project hii itachukua siku ngapi kwa jumla, lakini kila activity katika hizi itachukua time kiasi gani. Lakini hiyo time ipo katika scale kwamba early start, early finish. Yani huu msalaba una maana gani? Nikichora huu msalaba una maana ifuatayo. Hii part ya kwanza itakuwa ni early start, yani ES. Alafu hii sehemu ya pili itakuwa ni early nini? Itakuwa ni early finish. Hii inayofuata itakuwa ni late start, yani LS. Alafu huku itakuwa ni late complete. Sasa activity A, B na C, tumesema hizi activity tatu zinaanza bila kutegemea activity yoyote nyuma, na ndio maana unaona hapa ni start. Kama ni hivyo, activity zote hizi zinaanza kwa muda mmoja. Kwa early start ni ule muda ambapo hizi activity zitaanza. Kwa early start zitakuwa ni 0 kote hichi kipande cha early start. Kumbuka hii ni part ya early start tunaiandika ni early start 0, itakuwa namna hii. Early finish, je, zitaisha lini? Kwa sababu hii activity A inachukua siku 4, basi siku ya 4 ndio itakuwa complete, na hii siku ya 3 ndio itakuwa complete, na hii siku ya kwanza ndio itakuwa nini? Itakuwa complete. Kisha tunaenda katika activity nyingine za mbele yake. Tunaenda katika activity C. Activity C ina start badala ya activity A na activity B kuisha. Kwa hiyo ili kuweza kupata sasa early start time ya activity C, tunachukua maximum number ya ile activity iliyotangulia nyuma yake. Ile maximum iliisha siku ngapi? Ukiangalia hii kati ya 4 na 3 kubwa ni 4. Kwa ni bora uchukue hii activity ambayo imechelewa kuisha kuliko uchukue hii activity ya ambayo iliwahi kuisha. Kumbuka activity C inategemea A na B ziishe. Kwa ile itakayoisha ya mwisho, hii ndio itawahi kuisha of course na siku 3, hii na siku 4 itafuata itaisha. Kwa nini uchukue ya siku 3 wakati hii itakuwa bado haijaisha? Kwa hiyo inatakiwa uchukue hii ambayo itakuwa tayari imesha complete. Ipo formula ambayo inatumika kucalculate. Formula yenyewe naweza nikaiandika tu hapa ni kwamba early start time of I J, maana yake hii ni activity, ni sawa sawa na maximum. Unachukua maximum kwenye bracket, maximum ya nini? Maximum ya early finish ya nini? Early finish ya starting activity, ya activity iliyo nyuma yake. Maana yake hapa maximum ni ngapi? Ni 4. Kwa huyu ataanza siku ya 4, yani day 4. Ataisha lini? Ataisha kutokana na duration yake ni siku 5. 5 jumlisha 4 9. Ataisha siku ya 9. Nadhani imefahamika. Siku ya 9 ikiisha, huyu atakuja kuanza hiyo siku ya 9. Atamaliza lini? Atamaliza siku ya 14. 9 jumlisha 5 14. Unaandika 14 hapa. Okay.
Hii itaanza lini? Itaanza akishamaliza huyu siku ya kwanza, siku ya kwanza atafuata huyu. Huyu anachukua siku mbili, mbili jumlisha moja ni ngapi? Ni tatu. Atamaliza siku ya tatu. Activity hii itaanza activity G badala ya E na F kucomplete. Je, yupi ana maximum kati ya 14 na 3? Ni 14. Kwa hiyo tunaandika hapa 14. Atamaliza lini? Atamaliza siku ya 19. So tunaandika hapa 10 na ngapi? 19. Inakuwa namna hii. So hii activity ya mwisho itaanza 10 na ngapi? 19. Itaisha lini? Itaisha 19 jumlisha 6, of course itakuwa sometime kama 25 hivi. 25 hivi. Kitendo hichi tulichokifanya hapa kinaitwa forward pass. Yani forward FP, naweza kaandika forward pass. Maana yake unaona hapa nimeenda mbele, nimeenda mbele hivi. Kinachofuata sasa narudi nyuma. Kurudi nyuma inaitwa backward pass. Maana yake nini? Duration ya mwisho naipachika hapa katika nini? Katika let complete. So naandika hapa 25. Je, hii activity late start yake itakuwa lini? Nachukua 25 natoa ngapi? Natoa 6. Nitapata ngapi? Nitapata 19 hii hapa. So formula ya kupata late complete ya activity, formula yake ni kwamba late complete of I na J ni sawa sawa na unachukua late start ya activity ambayo ipo mbele yako ambayo ni I, tunatumia I of course, sorry, J ni activity ambayo ni ya mbele yako hii hapo, minus D I J. D I J maana yake ni duration ya activity. So maana yake hapa sasa, samani, so hii kidogo moja nifute hapa, moja nifute kusia kidogo ni kwamba late complete ambayo itakaa hapa ni sawa sawa ya activity I J ambayo ni activity yoyote, kwa mfano ni hii, ni sawa sawa na unachukua minimal nini, late start ya nini, ya J, ya ile activity ambayo ipo mbele yake. So hii formula sikuchanganye. Cha msingi angalia hivi hapa, simeishia 19, 19 unaipachika wapi? Unaipachika hapa. Hapo nadhani imefahamika, eh? So kinachofuata sasa ni kusema sasa 19 toa 5, manake ili uweze kupata late start, yani uweze kupata late start unachukua hii 19 ambayo ni late complete, unatoa nini? Unatoa activity duration. Of course hapa nitapata ile ambayo ni 10 na ngapi? 14. So tunakuja hapa sasa. Hapa imeishia 14, naandika 14 hii hapa. 14 hii. Okay. So nakuja kusema sasa 14 ukitoa ngapi? 14 ukitoa 5. So 14 ukitoa